الحمد لله رب العالمين يا رب، فليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام غضاب، وليت الذي بيني وبينك عامر وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا ومعلمنا محمدا رسول الله، النبي الأمي الذي علم المتعلمين، واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، والفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba Rasulillah, man alladhi yastahiqu an yud'a bishaykh? Ni yupi anayestahili kuitwa sheikh? Sheikh ni nani? Na utamjuaje sheikh? Ni zipi alama za sheikh? Neno la sheikh ndani ya Uislamu limekuja likiwa na maana ngapi? Hii ndio khutba yetu ya leo. Tunataka kutoa darsa ili Waislamu kuanzia sasa basi waweze kufahamu nani ni nani na nani ni shekhe na nani si shekhe. Maana zama tulizomo ndani yake ni zama za mwisho. Naam, nahnu fi akhiri zaman, Sisi tumo ndani ya zama za mwisho, zamanin asbaha almarufu fihi munkara, tupo katika zama ambazo mema sasa yanageuzwa na kuonekanika mema kuwa ndiyo maovu. Wa asbaha almunkaru fihi ma'rufa, na maovu yamegeuzwa yanaonekanika ndiyo mema. Asbaha at-tauhidu fihi shirka, tauhidi sasa imegeuzwa inaonekanika kuwa ni shirki. Washirku tauhida, na bahati mbaya shirki ndio inapambiwa na kuonekanika ndiyo kitu cha sawa na ndiyo tauhidi yenyewe. Naam, asbahat sunnatu fihi bid'atan, sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinageuzwa mpaka ifike pahala sunna kuonekanika ndiyo bid'a na bid'a ndiyo ionekanike ni sunna. Naam, nahnu fi zamanin, sisi tupo katika zama ambazo tashayyakha fihi unasun qabla an yushayikhahum alquranu alkarimu wassunnatu almutahharatu. Tupo katika zama ambazo wengi sasa wamejivisha vazi la ushekhe, kilemba cha ushekhe, koti la ushekhe, joho la ushekhe, ili hali kwa kipimo cha Qur'ani na Sunna bado hawajafikia daraja la kuwa mashekhe. Naam, tashayakhu qabla an yushayakhu. Ni wangapi katika zama zetu waliojipa jina na cheo cha ushekhe ili hali hawajapewa na ushekhe huo na Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, nahnu fi zamanin ikhtalata fihi alhabilu binnabil, sisi tupo katika zama ambazo mambo sasa yamekuwa shaghala baghala, mambo sasa yamekuwa mbengele mbengele, hakijulikani kipi ni kipi na yupi ni yupi, na vigezo ni vipi, na masharti na ni yapi, na alama ni zipi, na wasifu wasomi katika dini hii tukufu ya Uislamu ni wepi. Naam, nahnu maa alasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, nahnu fi zamani ruwaibida, tupo katika zama za waropokaji. Hayo kayasema Mtume Muhammad. Tupo katika zama za waropokaji, zama ambazo kila mwenye kujisikia kusema kwa niaba ya Uislamu, kwa niaba ya Qur'an, kwa niaba ya mwalimu wa walimu, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, mwalimu nambari moja duniani na msomi nambari moja duniani, Mtume wetu Muhammad. Wangapi leo wanausemea Uislamu ili hali pangu pakavutia mchuzi? Wangapi leo wanaiongelea dini hii ili hali ni pangu pakavutia mchuzi? Hakuna dalili ndani ya Qur'ani na Sunna, ni akili, ni ujanja. Na bahati mbaya zaidi wa Tanzania, zaidi ya 80% tumepewa kipaji cha kusema. Na ndio maana nchi hii ukiwa msemaji utajizolea vyeo. Nchi hii ukiwa msemaji ubunge umeupata. Haiangaliwi elimu ya mtu wala haitazamwi elimu ya mtu, maarifa ya mtu, uzoefu wa mtu, dalili anazotumia mtu katika usemaji wake kutoka katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nahnu fi zamanin Asbaha ruwaibidatu yatakallamuna niyabatan anil islami wal muslimin. Tupo katika zama ambazo maruwaibida, watu ambao ni weupe katika ilmu ya dini, katika Qur'an, katika sunna za Bwana Mtume Muhammad, ndio wamekuwa ni wasemaji wa Waislamu na Uislamu kwa ujumla. Na bahati mbaya zaidi ya asilimia 80 au 90 ya Waislamu wa Tanzania hatujatamakan katika ilmu ya dini. Yoyote utakayemwona katika social media muda wa kuwa amevaa kanzu, naye pale akaandikwa chini kwenye title ni shekhe fulani, wewe unaamini huu ni shekhe, ili hali maskini wa Mungu hujui vigezo vya mtu kuwa shekhe, alama za mtu kuwa shekhe, wasifu wa mtu ili awe shekhe, afikie kiwango gani cha ilmu ya dini ili aitwe shekhe. Wengi ni wasemaji lakini sio mashekhe. Na cha ajabu zama hizi kuna mashekhe vishoka, kama ambavyo TANESCO tunasikia kuna mafundi vishoka. Naam, wamejaa katika Uislamu, na mimi sitomtaja mtu jina hata mmoja, bali nitakuelimisheni kisha nyinyi ndio mtajua namna ya kujazia. Sikiliza sasa, sikiliza mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anavyotufahamisha haya yote yanayotokea katika nchi yetu na katika ulimwengu wetu, wa kila mtu kuupenda ushekhe, kila mtu aonekane naye ni kiongozi wa dini, ili hali hata nusu ya juzu amma mtu kichwani hana. Hayo amekwisha yasema long time Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda katika Sahihu Ibn Majah hadithi nambari 1436 min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutokana na simulizi na hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira radhi za Allah zimfikie, ametuambia, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sayati ala nnasi sanawatun khadda'atun, zitafika zama, zitafika zama watu zitawafikia miaka ya khadaa. Sikiliza structure ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad, sikiliza sigha ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Miaka ameyagawa, miaka yake ni miaka ya haki na kweli, miaka ya ilmu, miaka ya dalili, miaka ya kumcha Allah, miaka ya kumpokesha Allah. Anasema huko zama za mwisho kuna miaka itakuja, mimi naita ni miaka ya khadaa, zitawahadai watu, wataonekana hawa ndivyo ndivyo ndivyo, hawa ndio ndivyo hivyo, wakati ndivyo sivyo. Sayati ala nnasi sanawatun khaddaat, watu zitawafikia miaka ya khadaa, watakhadaiwa, watachakachuliwa, watatapeliwa, watafungwa kamba, watadanganywa, watapigwa fiksi nyingi kwa kisingizio cha dini. Ma hiya ya Rasulallah bi abi anta wa ummi, Mtume wa Allah, wazazi wangu niko tayari kuwapoteza kwa ajili yako, tuambie basi hiyo miaka ya khadaa uliyotuelezea ni miaka ipi? Sikiliza Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam anavyotuelezea alama za miaka ya khada, miaka ya uongo, miaka ya kuchakachuana. Akasema yusaddaqu fiha alkadhib, waongo, matapeli, wachakachuaji wataaminiwa, watatangulizwa mbele. Wayukadhabu fiha as-sadiq, na wakweli watakadhibishwa, watawekwa kando. Wayu'tamanu fiha al-kha'in, makhain, matapeli, waongo, wachakachuaji, wapigaji wataaminiwa, ili hali wale wa kweli waaminifu wataonekanika si waaminifu. Kisha kasema wayantiqu fiha ruwaibida, na waongeaji sana watakuwa wengi, wasemaji watakuwa wengi sana. Qila wama ruwaibidatu ya Rasul Allah, ameulizwa arruwaibida, ruwaibida ni akina nani hao ewe mtume wa Allah? Akasema qala arrajulu tafi yatakallamu fi amri al-amma, ni mtu asiyekuwa na chochote, mtu asiyekuwa si chochote si lolote, pango pakavutia mchuzi, ndiye atakayekuwa msemaji wa watu kipindi hicho. Maneno haya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam bado hayajadhihiri, ewe ndugu yangu Muislamu. Hivi zama tulizo nazo, wale waongo si ndio wamefanywa kuwa ndio wakweli? Wakweli wamewekwa kando, waaminifu wanaambiwa hawa ni si waaminifu, makhaini watapeli wametangulizwa. Wasemaji wetu leo wamekuwa kina nani na jamii na wasikiliza? Arruwaibida. Tena Bwana Mtume anatumia sigha ya hatari, arrajulu tafi, mtu ambaye si chochote si lolote. Nasemaga mimi pangu pakavutia mchuzi, Qur'ani mweupe, hadithi mweupe, na ndio maana maruwaibidha wote katika nchi hii hawajawahi kuswalisha. Challenge ichukue hii, tafuta ruwaibidha ambaye amewahi kuswalisha. Ataswalisha nini Qur'ani pangu pakavutia mchuzi? Maruwaibidha hata wakiongea Qur'ani pia wanaileta kibaibo baibo. Qur'ani 5:14 ndio nini? Suratul Maida isome basi ilivyoshushwa. Allah anamwambia nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin, nimeileta kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Akamwambia wa innahu latanzilu rabbil alamin, na hii Qur'ani ni mteremko ulioteremka kutoka kwa Allah mlezi wa ulimwengu. Nazala bihi ruhul amin, aliyeishusha kwako wewe Muhammad ni Roho Mtakatifu, Roho Mwaminifu Jibril alayhi salam, ala qalbika litakuna minal mundhirin, ameishusha juu ya kifua chako ili upate kuwa miongoni mwa waonyaji. Bilisanin arabiyin mubin, kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Chukua hiyo challenge ya kwanza. Yoyote anayedai kuwa ni shekhe, muulize swali katika Qur'an, kisha kusomee ile ala aya kwa Kiarabu, pangu pakavutia mchuzi. Arruwaibida, Alimamu Ibn al-Manzur anasema huwa al-ajiz, ni mtu ajizi, alladhi rabada an maali al-umur, ambaye ameshindwa kuyafikia yale mambo makubwa katika dini kwa sababu hana ilmu ya kutosha katika dini yake.
Ndugu zangu Waislamu, fi watanina hadha yujadu mashaikhun bima'na alkalima, katika nchi yetu hii kuna mashekhe kweli kabisa, wapo masha Allah, na ni wengi wenye sifa za ushekhe wapo. Qur'ani wanaijua, hadithi wanazijua, sunna wanaijua, istinbat wanaweza kufanya kadri ya Allah alivyowajalia. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na Qur'ani imesema kila mwenye ilmu yupo aliyemzidi zaidi, wanazidiana, wapo. Lakini wayujadu bil akthariya man yadda'i shiyakhata wal mashyakhata, na wako kwa wingi kabisa wenye kudai ushekhe na kutamani ushekhe. Wahum baiduna kulla albu'di ani shiyakhati wal mashyakhati, ili hali wako mbali kabisa kabisa, umbali wa mashariki na magharibi, wako umbali na sifa na alama na vigezo vya mtu kuwa shekhe. Mshairi anasema kullun yadda'i waslan bilaila wa laila la tuqirru lahum bidhalik, kila mmoja anadai ana muunganiko na Laila, na Laila wote hawakubali, anawakataa. Msemo huu maana yake nimeitumia hapa, kila mtu anadai ni shekhe, wakati sifa halisi za ushekhe zinawakataa wengi katika wenye kudai. Ndio mshairi akasema taallam falaysa almar'u yuladu alima, soma wewe dini, soma Qur'an na Sunna, soma elimu ya kisharia, kwani hakuna aliyezaliwa ili hali anajua. Taallam falaysa almar'u yuladu alima, soma, hakuna aliyezaliwa ili hali anajua. Zama tulizo nazo, alama za kiyama zimethibitika kupitia kwa mashekhe vishoka, kupitia kwa mashekhe wa mchongo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza mambo kede kede kem kem. Nenda katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 59, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema idha duyi'atil amanatu fantadhir as-saa, amana itakapopotezwa subiria kiyama. Masahaba wakauliza, wa kaifa idha'atuha ya Rasul Allah, kupotea kwa amana kukoje? Amana itapotezwaje? Amana itapoteaje? Tega sikio Muislamu, sikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa ni zaidi wa fundi. Anasema idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa, ukiona jambo limeegemezwa kwa watu wasiokuwa watu wake haswa, hiyo ni alama ya kiyama, subirieni kiyama. Ukiona mganga wa kienyeji kapewa kuswalisha msikitini, akifunga alkariatu malkaria ka k ya kaka, ndio alqaria iko hivyo, ujue ni kiyama tayari inakaribia. Ukimwona mtu kapewa cheo, kapewa wadhifa, kavalishwa kilemba cha ukoko, ili hali wadhifa aliyopewa hana ilmu nayo, ujue ni kiyama. Ukimwona mtu amepata mbunge sio, hawezi chochote, ujue dalili ya kiyama.
Uislamu unataka kila mtu apewe ile nafasi yake hasa. Anzilu nnasa manazilahum. Bwana Mtume anasema wapeni watu nafasi zao, position zao, kila mtu awekwe katika nafasi yake. Leo ikhtalata alhabilu binnabil, mambo yamekuwa shaghala baghala. Mwenyekiti wa msikiti leo tabbat yada abi lahabin wa tabba, hawezi kuisoma kwa ufasaha kama Jibril alivyoteremsha juu ya Mtume Muhammad. Ndio mwenyekiti anaongoza nyumba ya Mungu. Na Bwana Mtume amesemaje? Ya ummu nnasa wa ya ummu alqauma aqra'uhum likitabillah, kiongozi wenu anayeongoza katika dini, katika ibada, awe ndio anajua zaidi kusoma Qur'ani kuliko nyote. Mahafidhul Qur'ani wamejaa misikitini, wenye uwezo wa kusoma wamejaa msikitini, zao ni kuswali safu za nyuma, huku mihrabu imetawalwa na watu ambao sio ahlan lahu, sio watu wake hasa. Kiyama hiyo inakaribia. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa. Kwa haraka haraka, ndugu yangu Muislam, man huwa shaykh? Shekhe ni nani? Wa man alladhi yastahiqu tasmiyata ash-shaykh? Nani anayestahili hasa kuitwa shekhe? Hii laqab au jina la sheikh ina taarifat na maani nyingi katika Uislamu. Definition ya shekhe ni nini? Maana ya shekhe ni nini? Tafsiri ya neno la shekhe ni nini? Chukua mambo matatu tu. Kiongozi wa familia, mzee mtu mzima, kiongozi wa familia anaitwa Sheikhul Qabila. Kiswahili shekhe wa kabila, lakini si shekhe wa ilmu, ndo chief wa kabila. Maana ya pili ya shekhe ni mtu mwenye umri mkubwa, mzee, mtu mzima. Maana ya tatu ya shekhe, mtu aliyebobea katika dini. Na dini yetu cha kwanza ni Qur'ani. Ibn Abdul Barr anasema al-Qur'anu aslul ulum, Qur'ani ndio asli ya ilmu zote. Ibn Abdul Barr mwana wa chuoni katika kitabu chake cha Fadailul Ilmi anasema fa awwalul ilmi hifdhu kitabillah, hatua ya kwanza ya mtu kupata ilmu ili aitwe alim ahifadhi Qur'ani. Na kuhifadhi Qur'ani yote si fardhi, lakini ni jambo bora sana. Aliyehifadhi msahafu mzima hata siku moja hawezi kulingana na aliyehifadhi juzu moja au mbili au hata 15. Ndio maana nikasema chukueni kigezo cha kwanza cha mtu kuwa shekhe, Qur'ani yukoje nayo? Yukoje na Qur'ani? Kwa tafsiri ya shekhe, anaweza akawa kiongozi wa familia. Usije ukaikamata hiyo, na mimi kiongozi wa familia, si shekhe wa shekhe, lakini si shekhe wa dini, ni wa familia babu. Tafsiri ya pili, mtu mzima. Tafsiri ya tatu, mtu mwenye ilmu na maarifa mengi katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Mwenye maarifa mengi na ilmu nyingi katika dini hajifichi. Wallabibu bil isharati yafahamu, mwenye akili anaelewa kwa ishara. Ukimwona mtu anazungumza nusu saa nzima hana aya, hana hadithi, na akizitoa hawezi kuzinukuu kwa matni yake, kwa sanadi yake, huyo sio shekhe, huyo ni msemaji Ameamua kunukuu tu vipengele, anawaambia watu, mwisho atasema mwisho wa kunukuu. Wazee wa mwisho wa kunukuu, lakini sio wazee wa kustadili kwa Qur'ani na Sunna. Maulama wanasema ad-dinu bin-naqli wa laysa bil-aqli, dini hii ni kwa dalili kutoka katika Qur'ani na Sunna na sio kwa akili. Nataka nihitimishe khutba yangu. Wakati huo nikitambua khutba ya pili sijaketi, usiwe na wasiwasi. Kalimatu ash-shaykh, neno la ash-shaykhu ndani ya Qur'ani nzima imekuja mara nne. Mara tatu imekuja kwa mufrad. Shekhe wa kweli mufrad anajua. Shekhe Kishoka hawezi kujua mufrad nini, atauliza mashekhe wa kweli watamtafsiria. Na mara moja tu imekuja kwa sigha ya jamu. Sikiliza sasa. Mara ya kwanza imekuja katika suratu Al-Qasas aya nambari 23. Nabii Musa alayhi salam alipomkimbia Firaun katika suratul Qasas, akaja katika eneo la Madian, katika kisima cha Madian, akawakuta wasichana wawili, wawajada min dunihim imra'atayn tadhudan, aliwakuta wanawake wawili wakiwachunga chunga na kuwazuia zuia wanyama wao. Qala ma khatbukuma, akawauliza mna nini? Kila mtu anakuja na wanyama wake anawanywesha maji, nyinyi mnawazuia na mshawaleta kisimani. Wakasema qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Chukua hiyo. Wakasema sisi hatuna uwezo wa hii zahma, huu mchanganyiko huu, hii pilika pilika hii ya kugombeana hatuwezi. Sisi zetu tunasubiri wote wanyweshe waondoe, kwa kuwa sisi ni wasichana wanyonge na kifuniko cha kisima hichi kinanyanyuliwa na watu wenye miguvu karibia wanaume 10, na tunaye mzee nyumbani, lakini baba yetu mtu mzima sana. Fasaqa lahuma, Musa alayhi salam ndo akanyanyua kwa mkono mmoja akawapa maji. Mwisho wa kisa. Lengo langu si kuendelea na hichi kisa. Kwa hii ni mara ya kwanza neno la Sheikh limekuja ndani ya Qur'an. Mara ya pili imekuja katika suratu Hud aya nambari 72. Wamraatuhu qaimatun fadhahikat fabasharnaha biishaqa wa min warai ishaqa yaqub qalat ya waylata aalidhu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. Mke wa Nabii Ibrahim alayhi salam, malaika walimjia katika umbile la mwanadamu akiwa kule Palestine, wakampa bishara, tumekuja kukupa bishara, umekwisha kuwa mtu mzima miaka 90 Ibrahim, bishara utapata mtoto wa kiume. Kapewa bishara ya kumpata Ishaq. Mkewe akaona aibu, akashangaa, akasema nazaa mimi wakati bibi kizee na mume wangu huyu na yeye babu kizee, wa hadha ba'li shaykha, na huyu mume wangu ni mtu mzima sana. Kwa hiyo shekhe ndani ya Qur'ani imetajwa mara nne, na mara nne zote imekusudiwa kwa maana ya kilugha ya mtu kuwa mtu mzima sana. Kwa haraka haraka ndugu zangu, mara ya tatu katika suratu Yusuf aya nambari 78, Allah anasema ndugu zake Yusuf, Yusuf alipomwekea kile kikopo cha kupimia ndugu yake Binyamin ili iwe trick ya kubaki naye, kwa sababu sheria wakati huo inasema mwizi Unamchukua unamfanya vyovyote unavyotaka, unamtumikisha amfanye kazi zako. Wakati wa Yusuf hakatwi mkono, wakati wa Muhammad anakatwa mkono. Kwa hiyo alifanya trick ili akikamatwa chombo chake kwenye chombo cha ndugu yake Binyamin abaki naye. Mahallu shahid qala ya ayuha alazizu inna lahu aban shaykhan kabira fakhudh ahadana makanah inna naraka min almuhsinin. Alipokamatwa Yusuf na kifaa cha watu, Binyamin alipokamatwa na kifaa cha watu, ndugu wa Yusuf wakamwelekea Yusuf, ili hali hawajui huyu ni Yusuf, wao wanajua wameshamtupa kwenye kisima, kashakufa siku nyingi. Kumbe Yusuf aliokotwa akapelekwa Misri chini ya waziri, amekuja kuwa mtu mkubwa, mshika hazina zote za Misri. Akasema, mheshimiwa, ndugu yake Yusuf sasa mkubwa, hakika huyu ndugu yetu ambaye amekamatwa na sakata la wizi, huyu ana baba mtu mzima sana. Inna lahu aban shaykhan kabira fakhudh ahadana makana, tuko tayari umchukue mmoja wetu badala yake. Mara ya tatu jina la shekhe likaja kwa mtindo huo, na mara ya nne ikaja kwa sigha ya jamu bimaana ya uwingi katika suratu Ghafir aya nambari 67, Allah aliposema huwa alladhi khalaqakum min turab, Allah ndiye aliyewaumba kutokana na mchanga. Thumma min nutfa, kisha kutokana na tone la manii. Thumma min alaqa, kisha kutokana na pande la damu. Thumma yukhrijukum tifla, kisha akakutoeni katika hali ya kuwa mtoto mchanga. Thumma litakunu shuyukha, kisha mupate kuwa wazee sana. Ndani ya Qur'an neno la shekhe limekuja mara nne, mara tatu kwa sigha ya ifrad umoja, mara ya nne kwa sigha ya jamu uwingi, na mara zote hizi zikiwa zinamaanisha maana ya shekhe kilugha, bimaana mtu mzima, au moja ya maana ya neno la shekhe, neno la mtu mzima. Tayib, main point yangu, mahallu shahid wa mahallu nukta, ni nani sasa shekhe katika dini? Nimekwambieni kiongozi wa familia anaweza kuitwa shekhe, lakini sio shekhe wa dini, eh? Msichukue tena vichwa mkabadilisha. Huko kijijini unaitwa chairman, unaitwa chief, wakasema la, kumbe kilugha inakubalika ni shehe, mimi kwanza leo shehe. Ni shekhe bimaana kiongozi wa kabila, na shekhe bimaana mtu mzima sana. Na shekhe ya tatu, sikiliza sasa, ambayo ndio sisi tunaizungumzia, si hatuna shida na hizo. Mwanawachuoni Ar-Raghib Al-Asfahani anatuambia kama ilivyokuja katika kitabu Al-Mufradat fi Gharib Al-Quran, ukurasa 469, anasema waqad yu'abbaru bihi fima bainana amman yakthuru ilmuhu. Shekhe kwetu sisi tunavyomwita kiilmu sasa, kidini sasa, kiuislamu sasa, kiwanawachuoni sasa, kivitabu sasa. Almufradatu fi Gharibi Alquran, ukurasa wa 469. Anasemaje mwanawachuoni huyu? Anasema ni mtu ambaye ana ilmu ya kutosha katika dini, ana ilmu nyingi ya dini. Kwa nini? Lamma kana min sha'ni shaykhi an yakthura tajaribuhu wa ma'arifuhu, kama ambavyo mtu mzima mzee sana hakuitwa mtu mzima kuwa shekhe ila ni kwa sababu kwa utu uzima wake Kuna mambo mengi atakuwa anayajua kidunia, kimaisha, na ana uzoefu wa kutosha katika dunia na maisha, ndio maana akaitwa shekhe. Na shekhe sisi upande wa dini ni mtu mwenye ilmu nyingi ya dini na uzoefu nyingi ya dini, uzoefu mwingi wa dini na maarifa nyingi ya dini. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo shekhe kilugha sasa Kiislamu, man yakthuru ilmuhu wayashtahiru fi dini llahi bilmaarifa, ni yule ambaye ana ilmu nyingi katika dini na wasomi wenzake wanamtambua kwamba huyu ni miongoni mwa watu tunamfahamu kuwa huyu ana ilmu ya dini. Shekhe kiistilah, kisheria ni nani? Ni mtu ambaye kwanza mosi ana ilmu ya Qur'an, anaijua Qur'an. Cha kwanza ukimpa mashaf popote anasoma. Ukimwona mtu ukimpa mashaf kusoma hawezi, si shekhe, hata akichukia. Kipimo cha kwanza, kusanyeni misahafu, wanaokusumbueni waiteni, muwe sitaki usome kwa hifdhi, soma hivi hivi kwanza. Ni wangapi ambao wallahi wa rabbil Kaaba hawana uwezo wa kusoma Qur'an hata kwa kuangalia? Wangapi? Iweje awe shekhe? La yuhsinu qira'ata kitabi rabbi, hawezi kusoma kitabu cha Mola wake, bado unampa ushekhe. Kisheria shekhe ni yule ambaye anaijua Qur'an na lazima ahifadhi Qur'an chochote atakachojaliwa kiasi chake, na kadri anavyohifadhi aya nyingi, sura nyingi, juzuu nyingi, daraja lake la ilmu linakuwa ni kubwa. Ushahidi ni upi na kipi? Nimeyatoa yapi wapi? Kayasema Allah. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين آمين يا رب العالمين. Shekhe kila anapokuwa anaijua Qur'an kisawasawa, anaweza kuisoma Qur'an kama ile ilivyoshushwa. Nenda katika Suratul Muzammil aya za mwanzoni, Allah anaagiza Qur'an isomwe ipasavyo, warattilil Qur'ana tartila. Ukimwona mtu hajui kusoma Qur'an, huyo sio shekhe, mweke pembeni, kishoka huyo, wa mchongo huyo. Ushahidi kwamba kama kahifadhi Qur'ani kwa wingi na ilmu yake ni nyingi, Suratu Al-Ankabut, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm, bali hizi ni aya zilizo waziwazi zilizohifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Mafhumu al-mukhalafa maana yake miongoni mwa sifa na wasifu wenye ilmu kuhifadhi Qur'an. Nenda katika Jami'u Tirmidhi, Bwana Mtume anasema innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min al-Qur'ani kalbaiti al-kharab, yule ambaye kifuani mwake hana chochote katika Qur'an, kifua chake ni sawa na jumba bovu. Na apa kwa utukufu aliyemtuma Muhammad kwa haki, na apa kwa yule aliyesema ni Arrahmanu allama alquran, na apa kwa yule aliyenyanyua mbingu pasina nguzo, na apa kwa yule aliyeteremsha Qur'ani juu ya kifua cha Mtume Muhammad. Kuna wengi wanaojiita mashekhe ili hali juzu amma tu peke yake yote hawajaihifadhi, hawana uwezo wa kuisoma yote kichwani, na hapa viapo vyote hivyo. Na wako ambao mimi nawajua na wewe unawajua na wenyewe wanajijua.
Na ambaye anaguswa na khutba hii, mimi ni mtu wa Qur'an, niko tayari hadharani atusomee juzu amma yote kama ilivyoteremshwa kwa ahkamu zake, kwa sheria zake na kanuni zake. Ukisema sofa ni yako, nitakwambia we si shekhe, endelea na mambo yako mengine. Shekhe lazima aijue Qur'an. Ni nani mtu wa kwanza kuitwa shekhe katika Uislamu? Waislamu niweni radhi kidogo. Mwanawachuoni Abdul Aziz As-Sadhan, Allah amhifadhi, wakati katika mukaddima ya tafsiri yake ya kumsherehesha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah alisema, wa awwalu man summiya bishaykhi, mtu wa kwanza kabisa kuitwa shekhe katika ulimwengu wa Kiislamu huwa Abu Bakr wa Umar radiyallahu anhuma jamia, ni Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, radhi za Allah ziwafikie. Mwanawachuoni Abdul Aziz As-Sadhan ananukuu kitabu cha al-Imam As-Suyuti kinachoitwa Tarikhul Khulafa. Anasema al-Imam Suyuti humo ndani ametaja athar, na athari yake ni amenukuu kauli ya Amirul Mu'minin Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Sayyiduna Ali alikuwa akisema annahu idha dhakara Aba Bakr wa Umara, Sayyidina Ali akimkumbuka Abu Bakar au Umar, akimtaja Abu Bakar au Umar, alikuwa akisema huma shaykha al-Islam, huma shaykha al-Islam, hao wawili Abu Bakar na Umar ndio mashekhe wa Uislamu. Kwa hiyo kwa mujibu wa mwanawachuoni huyu, mtu wa kwanza kuitwa shekhe na maulama wenyewe ni Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar. Khutba yangu nimesqueeze kweli kweli, naomba niimalize ndani ya dakika 3, na ninawaomba radhi sana kwa hilo, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri kwa kuniwia radhi huko. Sifa ya kwanza ya shekhe, awe ana ilmu nyingi ya dini kiasi chake. Hakuna anayeweza kujua ilmu yote ya dini. Wama utitum min alilmi illa qalila. Qur'an nasema hamkupewa katika ilmu isipokuwa kidogo. Kwa hiyo ni ilmu ndogo mbele ya Allah, lakini angalau iwe ilmu nyingi mbele ya waumini wake. Sifa ya pili, awe anaijua Qur'an, kuisoma hivi ipasavyo kama ilivyoshushwa kwa hukumu zake, kanuni zake, ahkam za tajwid. Hiyo ni lazima, lazima, fardhu ain. Hajui asitangazie kwamba yeye ni shekhe. Lakini pia akihifadhi Qur'ani yote daraja yake ni kubwa. Hakuweza kuhifadhi yote kwa sababu si fardhi, kama ilivyofunga na sala ni fardhi, basi ajitahidi ahifadhi walau juzuu kadhaa. Na ukimkuta shekhe juzuu amma peke yake, juzuu ndogo fupi, japo ina sura nyingi ndogo ndogo nyepesi, hakuhifadhi, huyo sio shekhe. Wangapi leo umehifadhi mashairi mengi? Alfia ya Ibn Malik, mistari ya Biblia imelala kichwani. Juzu amma, idha shamsu kuwirat, pango pakavu. Idha samau nfatarat, pango pakavu. Idha samau nshaqqat, pango pakavu. Wailun lilmutaffifin, pango pakavu. Si shekhe, wewe ni msemaji tu, unafaa kuwa hata mbunge. Sababu bungeni pia lazima uwe msemaji. Sifa nyingine ya shekhe, awe anaijua sunna ya Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu sunna ndio sharhi ya kitabu ya Qur'an. Shekhe, hata hadithi 40 kichwani huna, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na utusomee kwa matni yake. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha kadha.
Hatutaki hadithi hadithi hadithi, si uongo, si njoo, si ni uongo utamu kukolea. Hatutaki kukolea hapo, sie tukoleze kwa Qur'ani na Sunna babu. Sifa ya tatu ya shekhe na ndio ya mwisho namalizia, an yakuna aliman bilisani al-arab, shekhe awe anaijua Kiarabu. Shekhe awe anaijua Kiarabu. Shekhe kutojua Kiingereza si aibu kabisa. Shekhe kutojua Kifaransa sio aibu kabisa. Shekhe kutojua Kiarabu ni aibu ya mwaka tena ya kimataifa. Na ukimwona shekhe hajui Kiarabu si shekhe kweli. Kwa nini? Utasomeshaje watu Qur'ani? Utaelewaje? Utafafanulia vipi? Sheikh Abdullah Farsi Allah mraham katupa kazi ya kutafsiria Qur'ani. Ile sio tafsiri kamili ile. Sheikh Abdullah Farsi katafsiri Kiswahili maana uweze kuelewa in deep tafsiri ya Qur'ani. Nenda kwa maulama wa Kiislamu, soma uelewe, somesha wanafunzi wako wakuelewe. Shekhe asiyejua Kiarabu si shekhe tena. Ukimwona shekhe Kiarabu hajui, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini? Qur'ani inasema, Qur'ani inasema, na haya si maneno yangu, Qur'ani tukufu imesema. Hebu angalia katika suratu Zukhruf, inna ja'alnahu Qur'anan arabiyya, hakika sisi Qur'ani hii tumeijalia kuwa ni Qur'ani kwa lugha fasaha ya Kiarabu, la'allakum ta'qilun, ili muelewe, mutie akili. Kama Kiarabu hujui Qur'ani huielewi babu. Nenda katika suratu Yusuf aya za mwanzoni, inna anzalnahu Qur'anan arabiyya, hakika sisi tumeishusha Qur'ani hii kwa lugha ya Kiarabu, la'allakum taqilun, ili mupate kutia akili, kuzingatia, kuchekecha akili, akili ielewe, iwaeleweshe na Waislamu. Kiarabu hujui, unaelewaje? Kwa hiyo katika masharti, na nakupeni ushahidi kama mbili nihitimishe hotuba yangu. Al-Imam Shafi'i alikuwa akisema yajibu ala kulli muslimin an yata'allama al-arabiyyata ma yablughu juhduhu fi adai fardhihi, ni lazima juu ya kila Muislam ajue Kiarabu kinachoweza kumfikisha kufikisha juhudi zake katika kutekeleza ibada zake. Imam Shafi'i huyo. Al-Imam Abul Hussein Ibn Faris alikuwa anasema taallumu al-arabiyyati wajibun ala ahli al-ilmi, kujifunza Kiarabu ni lazima juu ya watu wote ambao ni wana ilmu ya dini, wanaojiita ni maulama, lazima wajue Kiarabu. Shekhe, Kiarabu hujui, Kiarabu chenyewe cha mchongo. Ana tataallam, ana tatakallamu al-arabiyya, Cha wapi hicho? Cha kwetu Temeke au kile kile cha Mtume? Shekhe unamsikia anakwambia ana tatakallamu al-arabia. Ana manake ni mimi, tatakallama manake wewe unaongea Kiarabu, mimi wewe unaongea Kiarabu. Umeelewa nini? Anataka kusema ana atakallamu al-arabia, mimi naongea Kiarabu. Ana mimi, dhamiru al-mutakallim, atakallamu al-arabia au bil arabia, lakini anakwambia ana tatakallam, kashageuka tayari. Mimi wewe unajua Kiarabu ndo nini? Jamani, sijamtaja mtu jina. Nyinyi nendeni mkachekeche mkaangalie mashehe wepi wanajua Qur'an, wakiwapa darsa wanawasomea aya kama ilivyoshushwa na Jibril juu ya Mtume Muhammad, hadithi za Mtume wanazinukuu kama walivyozipokea masahaba, wakazipokea maimamu wakubwa. Aya ngapi kwenye Qur'an amehifadhi? Ana sura ngapi kwenye Qur'an? Je, juzu amma imelala haijalala? Hayo na mengine mengi utakuja kujionea. Kwa kuhitimisha hotuba yangu, Waislamu, naomba nikwambieni ya kuwa Tanzania tuna wasemaji wengi, na kila msemaji Si kila msemaji ni shekhe. Tanzania tuna wasemaji wengi na wengi wanatamani na wanapenda ushekhe, na sifa za shekhe lazima awe na ilmu katika dini, aijue Qur'an kisawasawa, aijue sunna kisawasawa, ajue kuongea lugha ya Kiarabu. Sifa hizo hana, si shekhe, ni wa mchongo. Atafute jina lingine, tutamkubalia. Tahadharini sana sana sana, wa illa mtapotoshwa. Kila mtakapomwona mtu kavaa kilemba kama changu, koti kama yangu, amevaa kanzu, ukajua kila anayesema akajifanya shekhe ni shekhe. Msikilize anavyosema, angalia aya za Qur'ani kazisomaje, kazinukuu vipi kama zilivyoshushwa. La, mwambie ma hakadha unzilat ala alhabibi Muhammad, hivi unavyosoma sivyo ilivyoshushwa kwa Mtume Muhammad. Tupe material ya Qur'ani, tupe material ya Sunna, njoo tukuulize ilmu ya dini ya Kiislamu. Ilmu ya dini husomeshwa kwa lugha ya Kiarabu. Kama umesema umesoma dini, una ilmu ya dini, mbona Kiarabu hujui? Allah tuongoze Waislamu wa Tanzania. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala